Karibishe, karibu baba yetu askofu. Mungu wa mbinguni akubariki baba. Amen. Amen.
Amen. Hallelujah. Hallelujah tena. Hallelujah watu wa Tunduma. Mimi naona mna afya kabisa, lakini sauti zenu mnazibana. Hebu fungulia volume kidogo. Hallelujah. Hallelujah tena. Piga makofi Bwana Mungu wetu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tukiita hallelujah, manake tunamsifu Mungu aliyetuumba. Hakuna mtu yeyote ambaye amejiumba, wote tumeumbwa na Mungu muumbaji, kama alivyosema mwimbaji mfinyanzi. Yeye hufinyanga alafu anaendelea kufinyanga. Ni kazi yake siku zote kumfinyanga mtu aliyeharibika, aliyeharibiwa na aliyepungukiwa. Sema amen. Mungu akubariki kuwepo tena jioni leo. Na sasa tufungua Biblia yako katika kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu. Nitasoma maandiko mengi leo. Yohana Mtakatifu sura ya 3, Biblia inasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Kornelio, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku, yani alimjia Yesu akamwambia, Rabi, unajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awaye yote azifanyie ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara pili hawezi kuona ufalme wa Mungu, au hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Na wewe ni mwalimu wa Israeli, manake unajua kila kitu, ufahamu mambo haya. Imekuwaje? Luka 19:1. Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Baba Mungu mtakatifu, jina lako litukuzwe na ufalme wako uje mioyoni mwetu na kwa kila mmoja aliyepo katika viwanja hivi. Katika jina la Yesu, mbingu ziwe wazi na mamlaka za shetani nazitupa mbali. Kwa jina la Yesu ninavunja kila vifungo na mamlaka za giza, naziharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Utukufu wako onekane katika viwanja hivi, ujijulishe kwamba wewe ndiye Mungu wetu na tena ni Mwokozi wetu uliyetujilia. Katika jina kuu la Yesu nimeomba, amen. Tuseme kwa nguvu amen tena. Nataka kusikia kama sauti yako ipo, sema amen. Piga makofi Bwana Yesu kwa nguvu. Yesu alipokuwepo Wa watu. Kila alikokwenda walimfuata, wanaume kwa wanawake, wavulana kwa wasichana, wasomi kwa wasiosoma, matajiri kwa maskini, wenye dini na wakuu wa dini, wote Yesu aliwakokota, walimfuata. Kwa nini? Kwa sababu neno lake lilikuwa na uwezo. Maandiko yanasema alihubiri kama mtu mwenye amri, naam, na zaidi ya mwenye amri. Aliamrisha, ikatokea, ikatendeka. Akatamka, ikawa, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba vyote. Maandiko yanasema pasipo yeye vyote tunavyoviona havikuweza kuumbwa. Vyote viliumbwa kwa njia ya Yesu. Vilipotamkwa vikatokea, vikaumbika, vikajidhihirisha kwa uwezo wa neno lake. Na Yesu ni neno la Mungu. Maandiko Yohana anaandika, vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Vyote ulivyo navyo vilifanyika kwa yeye. Kama utaona miti ilifanyika kwa yeye. Kama unafuga ng'ombe zilifanyika kwa yeye. Kama unaona nyati maporini walifanyika kwa yeye. Ukiona samaki tele walifanyika kwa yeye. Ukiona bahari kubwa zinazotisha zote zilifanyika kwa yeye. Ukiona jua ilifanyika kwa yeye. Ukitazama anga lilivyopendeza ilifanyika kwa yeye. Ukiona mwanadamu akitembea mpaka mwingine ananesa nesa, alifanyika kwa yeye. Pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Na mimi ni shahidi wake, nashuhudia kwako kwamba bila yeye huwezi kuwepo, na bila yeye visingekuwepo. Unaishi kwa ajili ya yeye, unapumua kwa sababu ya yeye, unalala, unaamka kwa sababu ya yeye, unalima, unafanya biashara kwa sababu ya yeye. Itafika siku atasimamisha kila kitu atakapotoa amri kwa amri yake, maana vyote viliumbwa kwa yeye. Anaitwa Yesu, mfano wake hapana duniani. Walitokea mitume hawafanani na yeye. Walitokea manabii, hakuna anayefanana naye. Walitokea wafalme, hakuna anayefanana naye. Wengine walibisha kwamba hayupo, wakati wa kufa kwao walikutana naye wakasema, ole wangu kwa sababu nimekataliwa. Kwa sababu yeye ndiye mwanzo na mwisho wa kila kitu, Alfa na Omega. Nani amkatae? Ni kujisumbua. Ukimkataa Yesu unajisumbua. Ni sawa sawa na vile ndani mende ameingia ndani ya nyumba yako, alafu anakukataa, anasema mimi sikutaki, alafu yuko ndani ya nyumba yako anazunguka humo humo. Ukisema umtaki Yesu, ujue unatembea juu ya kiganja chake. Akipindua tu ukianguka haupo tena, na pumzi yako ndio mwisho. Yeye ndiye uhai wako, ndiye tumaini lako, yeye ndiye uzima wako na fahari yake. Anaitwa Mwokozi wa ulimwengu, hapana mfano wake. Alikuweko, yuko, anaishi. Yuaje tena, na kila jicho litamwona, na kila goti litapigwa, na kila ulimi utakiri kwamba huyu ndiye Bwana. Anaitwa Yesu, nami ni shahidi wake. Ninampenda kuliko chochote, ninampenda kuliko uhai wangu, nampenda kuliko rafiki wa yeyote, kuliko mke wangu. Yesu wa Nazareti yu hai, anaishi, yuko hapa, yu tayari kutenda maajabu kwa yeyote anayemwamini. Wote waliomwamini waliona uwezo wake. Walipokwenda walishangaa. Wengine walipokuwa wamekusanya umati wa watu wakamwona wivu, wakatuma maskari kwamba kamkamateni. Walipofika maskari wametembea, wakakuta umati wa watu, wanaume kwa wanawake, maprofesa wasio maprofesa, wenye dini.
Wasio na dini, wenye tabu, wanasema Yesu, mimi sijalala leo. Wanasema ukapewe kulala. Yesu, nyumbani mtoto wangu yu karibu kufa. Je, naomba uje umponye, nitakuja kumponya. Wengine akasema hapana, tunajua uwezo wako. Mimi nimeona uwezo wako Yesu, hata japokuwa ni nyumbani kwangu kuna fahari, lakini wewe huwezi kuingia nyumbani mwangu. Nimeona ukuu wako ni wa kipekee, hajatokea mtu mfano wake duniani, lakini nimeona ukitamka inatokea. Sema neno tu, mtumishi wangu atakuwa mzima. Yesu akatabasamu akasema, sijaona imani kwa yeyote katika Israeli kama ya huyu kamanda wa jeshi ambaye ametambua amri yangu kwamba haipingiki, hayuko pepo wala makata wala maimuna awezaye kuizuia. Akasema kwamba heri wewe uende na iwe kwako kama ulivyoamini. Alipokwenda akakuta mtumishi wake yu mzima. Huyu ndiye tunahubiri jioni leo katika viwanja hivi ya kwamba yu hai, anaishi, yuko hapa tayari kutenda maajabu. Ni wewe kumpa moyo wako alafu kutenda maajabu. Amejaa huruma, anawatafuta wanaoteseka, anatafuta wanaumizwa, anatafuta walioharibika awatengeneze, wanaonuka awapake mafuta ya sifa, walioharibika awachonge upya tena wawe smati. Wakitembea katika mitaa ya Tunduma watu wasema, ah, yule mtu ameumbwa, kumbe ametengenezwa. Baada ya kumkubali, leo yupo hapa Yesu. Sema amen. Siku zote alipotembea watu walishangaa, hata wenye dini walishangaa. Siku moja ametembea, amehubiri mchana kutwa, ameponya wagonjwa vya kutisha, wakimrukia wanapokea uzima. Akizunguka uwezo unamtoka, unawaponya wote. Huyu ndiye rafiki wa mwanadamu, huyu ndiye tumaini lako, hujajua tu. Huyu si wa kumwimba tu kanisani, anatenda kazi sasa, anaokoa sasa, anabadilisha sasa, anaponya sasa, anafufua sasa. Yu hai, anaishi. Tu mashahidi wake. Tunaposema habari zake tunasikia fahari, tunaujua ukweli halisi ndani yake. Hajawahi kusema uongo hata siku moja, hajashindwa katika ahadi zake, anatenda maajabu. Sema amen. Ndipo siku moja mkuu mmoja wa Wayahudi anaitwa Nikodemo akasikia habari zake mara kwanza, mara pili. Akipita huku Nazareti, wanasema yuko anaitwa Yesu, tumaini la wanadamu. Umati unamfuata watu aina mbalimbali. Akipita Bethlehem, wanasema amepita Yesu hapa, ametenda mambo ya kutisha. Anasikia akipita Uyahudi, wanasema jana alikuwepo hapo Yesu, viwete walitembea, vipofu waliona, mabubu walisema, maskini walihubiriwa habari njema, waliokata tamaa walitiwa moyo, na wote waliona safura, safura iliondoka, presha ilitulia. Kwa hiyo huyu mtu akashangaa, moyoni mwake zikajaa habari za Yesu. Mwisho akasema, mimi ni mwalimu wa Kiyahudi, najulikana Uyahudi mzima kwamba huyu ni mwalimu wa Torati, mkuu wa Wayahudi. Lazima nimtafute huyu mtu, najua lazima atakuwa ametoka kwa Mungu. Ni kweli ninayo dini yangu na tena naheshimika kufundisha Torati na nimewafundisha wengi, na ndio maana akaitwa Rabi katika Israeli. Ukisikia mtu anaitwa Rabi, maanake ni mwalimu wa maneno ya Mungu aliyebobea, wala huwezi kumdanganya. Kwa huyu alikuwa miongoni mwa walimu wa Torati. Sema amen. Huyu aliitwa Nikodemo, lakini ajabu alikuwa anamtafuta Yesu, na ungeangalia, ungefuatilia habari za Nikodemo ungeshangaa. Alikuwa na sifa kubwa zaidi tatu na zaidi ya nyingine. Haleluya! Ya kwanza, alikuwa mwalimu mkuu wa Torati.
Aliitwa Rabi. Kama nilivyokuambia, ukiitwa Rabi, akikutana watu njiani wanasujudu. Ni kawaida Wayahudi wakimkuta Rabi watafanya hivi. Na utashangaa wakati mwingine ndevu ndefu huyu Rabi hapa, alafu amevaa kakofia kamoja kako hapa, kwamba umebobea, umejaa akili nzuri na busara na ufahamu, unaweza kushauri nchi kaenda ukabisha kwamba hapa hapana. Kwa yeye alikuwa mjumbe katika baraza hilo. Sema amen. Alafu sifa ya tatu, alikuwa miongoni mwa matajiri watatu wa jiji la Yerusalemu. Watajiri watatu. Ungemtazama ungesema matajiri wako ngapi katika jiji? Wangaambia watatu tu. Nani? Wangetaja wengine, alafu wangemtaja na Nikodemo. Yeye alikuwa tajiri. Lakini mtu huyu alikuwa wa ajabu. Sema alikuwa wa ajabu. Ningeona watu leo wao wa ajabu kama mtu huyu. Sema amen. Angalia vyeo vyote hivi na jinsi ambavyo alikuwa na heshima kwa kila kitu alikuwa nacho, sauti alikuwa nayo, lakini ndani ya moyo wake alisikia habari za Yesu. Masikioni mwake zilijaa habari za Yesu. Walisikia kwamba Yesu ni Mwokozi. Akajua sema, akasema ndio nafahamu Masia atakuja, lakini sidhani kama ndio huyu. Wakasema hajasema kamwe mtu kama huyu, lazima atakuwa ndiye aliyetabiriwa na manabii. Kwa mwisho akaona asumbuka moyo, ngoja nimtafute. Pamoja na kwamba anajua dini, ni kiongozi naheshimiwa na Wayahudi wote wanamdharau wengine, lakini mimi nitaenda nimtafute nipate kujua, maana nimesikia maajabu yake, nimesikia ishara za ajabu, nimesikia upendo wake kwa wanadamu, nimeona jinsi anavyosamehe, nimesikia anavyosamehe dhambi, na watu walikuwa wameharibika leo wametengenezeka. Lazima niende nikamfuate. Yuko wapi jioni leo katika watu wa Tunduma? Atasema nimtafute huyu Yesu aliyeniumba, ambaye bila Yesu huwezi kuwepo wala kuendelea. Utakuwa umebarikiwa wewe mtu mwenye wazo hilo. Huyu akafunga safari, akasikia kwamba Yesu amekaribishwa kwenye nyumba fulani pale kando kando ya bahari ya Mediterranean kwa jamaa mmoja anaitwa Simoni Mkoma. Na pale mimi niliwahi kuona nyumba ile ambayo Yesu aliingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Yesu akafika pale. Nikodemo akafika pale. Yesu yuko ndani, anaendelea kusoma na watu. Yeye akafika usiku. Gongo gongo. Karibu. Akashangaa anaingia mtu jitu lenye afya, somi la Torati. Sema amen.
Alafu anaingia katika nyumba hii, watu wakashtuka, watu wakaamka. Mwenye nyumba akaanza kupiga magoti mbele yake. Yesu anamtazama tu, akaingia ndani. Sema salamu Rabi. Naye amegundua kwamba kwa maneno haya tunasikia habari za Yesu, lazima naye atakuwa ni rabi tu, mwalimu, maana anakokota ulimwengu kiasi ambacho dunia inatikisika. Haleluya! Huyu ndiye Yesu aitwaye Kristo, yuko katika viwanja vya jioni leo hapa. Vipi mtu wa Tunduma utampata Yesu? Maana leo watu wanamkimbia Yesu, huwezi kuelewa, unashangaa watu wanakimbia, wanamtafuta Yesu wapate neema yake. Haleluya! Alipoingia pale, yule Nikodemo akasema, salamu Rabi, wewe najua umetoka kwa Mungu wewe, kwa sababu nimesikia mambo ya ajabu unayofanya, ishara za kutisha. Nimesikia siku moja umetembea juu ya bahari bila kuzama. Nimesikia siku nyingine umetuliza dhoruba kwa neno lako. Nimesikia ukaukemea upepo ukatulia, bahari ikawa shwari. Nimesikia jinsi pepo zinavyokimbia, nimesikia mbele yako zinakutambua wewe, lazima utoka kwa Mungu. Hebu niambie. Haleluya! Yesu akamtazama akasema, sikia, huna budi kuzaliwa mara ya pili. Nikodemo nikamshangaza. Sasa unasemaje? Huna budi kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara pili maana yake nini? Niingie tumboni mwa mama yangu nikiwa na umri huu mzee, alafu nizaliwe tena? Yesu akarudia tena na kuambia huna budi kuzaliwa mara pili. Akamuuliza, inawezekanaje? Yesu akaanza kumfundisha. Wamekutana marabi, sasa ijulikane nani rabi wa marabi. Ndipo pale Nikodemo akakutana maswali magumu ambayo hajakutana nayo kwenye dini yake hata siku moja, kuzaliwa mara ya pili. Haleluya! Akasema, unauona upepo? Umeusikia upepo ukivuma, Nikodemo? Akasema ndio. Je, umewahi kujua unatoka wapi na alafu unaishia kwa nani? Akasema kwa kweli sijui, nasikia uvumi tu, na unajua naweza kuona kama unaelekea huku, wafuatana miti inavyoyumba kwamba inalalia huku, basi upepo labda umetoka huku naenda huku. Akasema lakini je, unauona kwa macho yako? Akasema siuoni. Haya, je, unakokwenda nako siujui? Akasema ndivyo inavyokuwa kwa mtu anayezaliwa mara ya pili. Piga makofi Yesu Kristo. Bado Nikodemo akawa haelewi. Akasema inawezekanaje mambo haya? Yesu akamgeukia akasema, wewe si unafundisha kanisani? Wewe si unatolesha na watu sadaka? Na wewe ni mwalimu, mwalimu wa dini. Wewe si mchungaji unafundisha siku zote watu. Sasa uelewi maana ya kuzaliwa mara pili? Swali dogo. Itakuwaje nikikwambia mambo ya mbinguni sasa? Ikiwa ya duniani nimetoa mfano wa mtu anabadilikaje azaliwe mara ya pili. Kuzaliwa ni mfano, mnazaliwa kama wanadamu. Nakwambia hata huyu anayetaka kuingia mbinguni akiutaka ufalme wa mbinguni, yani utawala wa Mungu juu ya shetani, mamlaka ya Mungu juu ya mapepo, mamlaka ya Mungu juu ya mizimu, mamlaka ya Mungu juu ya dhambi, lazima azaliwe mara ya pili. Sema amen. Mwisho Nikodemo akasema niko tayari kuzaliwa. Sema amen. Hebu ona mtu huyu mkubwa mwenye kila kitu, lakini anataka Yesu Kristo. Ni mfano wa pekee. Kuna watu wanamkataa Yesu. Kama mtu mwingine anasema, mimi ni msomi, mimi nimesoma, nina pesa. Siku moja natembea mitaani nawaambia watu habari za kuokoka kwamba Yesu anawataka ili muwe salama. Bila wokovu huwezi kumwona Mungu, maana kama ni dini hata shetani anasali kiasi cha kusujudu kuliko ambako mwanadamu anafanya. Maandiko yanasema shetani anamwamini Mungu kiasi cha kutetemeka, hata kiasi cha kufa. Ndio maana mapepo alipomwona Yesu anasema, Yesu, Wewe tunakujua, tuna nini nawe? Je, umekuja kutuangamiza kabla wakati wetu? Tunakujua wewe ni mtakatifu. Maanake hata kama watu wamekukataa, tumekujua sisi kwamba ni mtakatifu. Hata ukimkataa Yesu, mashetani anatafuta yaokoke, lakini anakataliwa kwa sababu amelaaniwa. Ndiyo inatamani sema, huyu mtu ningekuwa mimi ningemkimbilia Yesu kwa spidi kubwa, alafu ningemwangukia miguuni Yesu kwamba Yesu nihurumie, nisamehe. Lakini hatuna nafasi, tumezuiwa kwa sababu mkuu wetu shetani alimkataa. Haleluya! Nikodemu akasema, pamoja na vyeo vyangu najulikana kweli mkuu wa dini, lakini sijazaliwa mara pili. Kama kanisani nakwenda, lakini madhambi yako pale pale, tamaa ziko pale pale, nasali lakini napiga mke. Sema amen. Tukahubiri Injili, tukasema nani yuko tayari kumpata Yesu? Nikashangaa watu wanatoka kule nyuma, wananyosha mkono wanakuja, lakini watazama wako smart. Nikashangaa watu kwenye uwanja wanaanza kuonyeshana vidole. Mimi siwajui, ni mgeni. Kumbe wanawafahamu kwamba yule sio meneja wa shirika, yule mkurugenzi wa shirika, si manager, si mkurugenzi, mtu mkubwa. Alafu yule si accountant fulani, na huyu afisa elimu wa mkoa. Watu wanakuja mbele wanamtaka Yesu, maana wanajua Yesu ndiye mwokozi wao. Hawawezi kumwimba tu kwenye vitabu bila kuokolewa wenyewe. Huwezi kusema ni mfanya biashara wakati hana hata kitungu anachouza. Kama ni mfanya biashara lazima kuwa na biashara zake. Yesu anaitwa Mwokozi, maana yake lazima aokoe. Kuna watu wanaokoa, kwa lazima uokoke. Huwezi kumuita Mwokozi wakati hakuna aliokoka. Yesu ni Mwokozi, ameniokoa, mmoja wapo ni mimi na mwingine ni yule na yule. Kwa nini? Ni Mwokozi, ni cheo chake. Anaokoa, anabadilisha, anaitwa Yesu. Anaokoa nini? Kutokana na nini? Kutokana na majanga ya shetani, maovu, madhambi, uchafu, kila aina ya nguvu ya uharibifu. Yesu ni Mwokozi. Ukienda kwake na kuokoa, stadi wa wokovu. Amehitimu, ametiwa mafuta, ni mfalme wa wafalme, Mwokozi wa pekee, tumaini la hakika duniani. Ametoka kwa Mungu, alirudi kwa Mungu, anakuja mara pili. Biblia inasema kwamba anapokuja haji kama Mwokozi, anakuja kama mhukumu. Je, uko tayari kukutana naye? Maana hatatazama sura ya mtu. Ndio maana leo amenyosha rehema, ametuamuru kahubiri wasikie, ili waamue kabla sijaja kama mhukumu. Maandiko yanasema atakapokuja haji tena kwa rehema, anakuja kwa vitisho, wakati ambapo kila goti litapigwa. Hata waliomkataa watapiga magoti, hata waliomkataa watasema Yesu nihurumie, sikujua. Lakini nafasi itakuwa imefungwa, hakuna nafasi. Leo ni saa ya wokovu, leo ni siku ya kumgeukia Yesu Kristo. Yesu anawaita watu wa Tunduma, twendeni kwa Yesu. Maelfu duniani leo wanakimbilia kwa Yesu. Nimewambia jana naelekea Shinyanga, mwaka juzi tulikuwa naelekea Mwanza, mwaka juzi tulikuwa Mwanza, umati wa watu ulijaa zaidi ya watu hawa katika uwanja. Ukiita watu njoo kwako, kwa umati watu wanakuja. Kwa nini? Wameshazinduka, wamejua kabisa kwamba kumbe hatukujua, tulikuwa tunamwimba tu Yesu makanisani kwenye vitabu, kumbe kweli Yesu anabadilisha maisha. Yesu anageuza, anaponya, anaokoa, anawabadilisha walioharibika, hata wale wanaonuka Yesu anabadilisha. Tu mashahidi wa kazi zake. Tumeona akibadilisha watu walioshindikana. Nimeona kijana mmoja alikuwa jambazi, alikuwa anaitwa Chaula siku zile. Huyu kijana alikuwa kijana kama miaka 22, 23 hivi. Alikuwa anasema mimi nimeua watu vya kutosha. Nilikuwa na basu inaitwa silence pistol, alafu naua, hata nimeua maskari tele siku zile. Akasema mimi huwezi kunishinda, na najua karate, naweza kupita angani nikakusambaratisha. Lakini siku moja alikutana na Yesu. Wakati anapita kwenye viwanja vikakutana na Yesu. Alikuwa ameshindikana kukamatwa, akakamatika, akakamatwa na Yesu aitwaye Kristo. Aliamuliwa na Mungu, ametoka kwa Mungu. Yupo hapa Yesu, nisemeje habari zake? Nashuhudia kwamba Yesu anakutafuta mwanamke. Wewe unaisikia Maisha yako, salama yako ni kwa Yesu. Bila wokovu unajidanganya, endelea kusali, lina kushuhudia tu, lakini utakumbuka kwamba alichosema ilikuwa sahihi, lakini saa itakuwa haipo tena. Wakati uliokubalika ni sasa. Siku ya wokovu ndio sasa. Yesu anawaita wanaume, wanawake, wakubwa kwa wadogo. Wale jamaa wakafika hapa na watu wengi wakajaa hapa, tukaanza kuomba, wakampokea Yesu, wakampokea Yesu mpaka leo wanaendelea. Ukiwatazama ni majitu yanampenda Yesu. Hao ni wachache na wengi nimepata nao. Nimekwambia kwamba juzi juzi, miaka michache iliyopita, alinijia profesa mmoja wa chuo akasema, mimi unaniona ni profesa? Ndio. Kwenda nje, nchi za nje ni kawaida, ni msomi wa masomo ya sayansi na ndio mwalimu lecturer, lakini ni profesa, ni msomi, lakini anasema, lakini shetani ananitesa, nimekuja nisaidie, nasikia mnahubiri habari za Yesu, nimpateje Yesu? Kaambia yuko hapa, mimi nimeamriwa kuomba kwa ajili yako kama uko tayari. Akasema niko tayari. Nikaona akaporomoka mara moja chini, nikamwambia Yesu, huyu mtu amekuja, ana kiu na wewe, tumaini wanadamu, Bwana wa mabwana, Mwokozi wa wokozi, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, ajaye, yu karibu, yu mlangoni. Vita vimetokea, ishara ya kuja kwake. Akikukuta hujaokoka, ole wako, sina hatia. Lakini kama una akili leo, ponya maisha yako, uje kwa Yesu apate kubadilisha maisha yako. Ana uwezo, anaitwa Yesu. Nimeona akibadilisha watu, nimeona akigeuza watu. Juzi sikumalizia juu ya askari yule kamanda aliyemaliza miaka 7 Urusi. Siku ile alipomleta tukamwambia mshushe chini, wakamshusha akamlaza, hawezi kukaa, amekwisha, ni mifupa imekaa tu, lakini macho yako ndani kama shimo. Nikamwambia sikia ndugu yangu, unasikia? Akasema naam, nasikia. Kasauti kadogo kama kamtoto, lakini ukimuuliza unasema na miaka mingapi? Miaka 35, lakini kasauti kama kamtoto wa miaka 5. Nini? Shetani amemnyonya. Kwa sababu shetani hana huruma na watu. Yesu alisema kazi yake ni kuchinja, kuua na kuharibu. Lakini Yesu amekuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Hii ndio maana tunahubiri kwamba msikie Yesu. Yesu si wa kumwimba tu, anatenda kazi sasa, anaponya sasa, anabadilisha sasa, anageuza sasa. Nini kinamshinda Yesu? Hakuna, vyote alimaliza. Alimaliza msalabani akasema imekwisha. Akamkamata shetani akamfunga na mnyororo, akamshusha kuzimu, sema amen. Akamnyang'anya madaraka kwa wanadamu watakomkubali Yesu. Ndio maana ukimkubali Yesu, madaraka ya Yesu yanakuwa yako. Unapewa amri ya Yesu juu ya shetani na mashetani. Haleluya! Yule askari baada tukasema tunamuita Yesu kwa sababu amekubali. Ee Yesu wa huruma, kama alivyoimba mwimbaji, mfinyange mtu huyu, rejesha afya yake, toa kisichoeleweka kinachonyonya mwili wake, tangu leo inuke awe mzima kwa jina lako kuu tulopewa kwa wokovu wanadamu. Ghafla nikasikia ninakwenda, alafu akajiinusha akajipiga chini akanyamaza. Mke wake akashika akataka kulia, usilie, alifikiri amekufa, maana amejipigiza chini. Ghafla akakuta anainuka taratibu, alafu kuinuka taratibu kukaa. Tukasema simama, akaanza kuinuka, akasimama sawa sawa. Ukitazama ni kama mzimu, amebaki mifupa. Shetani amemchakaza. Alifikiri duniani anapenda, anaponda maisha, alifikiri ataendelea kustarehe, hakujua yuko anayemuinda kila siku. Ni Mungu tu anaweka ulinzi ili neno limfikie apate kumwamini Yesu aokolewe. Hapo akasimama akatazama huku na huku, tukasema nyosha mikono, akanyosha. Nyosha miguu, akanyosha. Ichezesha, akaichezesha. Tukasema je, unaweza kukimbia kidogo? Akasema ndio. Kakimbia kimbia kimbia kama napepesuka, kimbia kimbia, mwisho akakimbia moja kwa moja. Haleluya! Yesu akajitukuza. Huyu ndiye tunahubiri habari zake. Yupo kwenye viwanja hivi, anapiga hodi kwa mlango wa moyo wako.
Utamfungulia ingie kwako, akupe heshima na fahari, ili unapotembea nyumbani uwe salama. Yeye atafagia kinachokusumbua. Hakuna jambo gumu kwa Yesu, sema amen. Yeye huponya, yeye huokoa, yeye husamehe, yeye hutakasa. Siku moja amekaa nyumbani kwa Simeoni, alafu ghafla Simeoni yule mkuu wa dini amemkaribisha Yesu. Basi akakaa Yesu kule kwenye sebule yake. Wanaendelea kuongea na Simeoni, ghafla wakakuta anaingia msichana mmoja mtanashati, amejipodoa kweli kweli, amevaa maeleni. Yaani ukimpiga bei kama mnavyosema ni mapesa mengi tu, halafu anapendeza, anaingia ndani kwa unyenyekevu. Yule Simeoni alipomwona akamkumbuka, hebu nawe sema, huyu si ndio kahaba wa mitaani huyu? Amemaliza vijana, amemaliza waume za watu huyu. Leo amekuja hapa. Kwa sababu Wayahudi kwa dini yao mwovu namna hiyo asikanyage hata kwake, maana ni najis. Akashangaa yule binti, akakimbia moja, akaenda kupiga magoti kwa Yesu, akaanza kulia. Alafu analia, anamdondoshea Yesu machozi miguuni. Yule Farisayo akasema, huyu Yesu ndio anasema kwamba yeye anajua mioyo ya watu, Bwana ameshindwa kumtambua huyu kahaba, asingemfukuza hapo? Wakati anawaza tu wala asemi, lakini alikuwa ndio mawazo. Ghafla akashangaa Yesu anasema, Simeoni, namfahamu sana huyu mwanamke huyu, namfahamu sana, namfahamu kabisa. Huyu amesamehewa dhambi zake zilizokuwa nyingi sana, na upendo wake umekuzidi. Maana sisi Wayahudi ukifika nyumbani kwa mtu lazima mlangoni unawe. Mtumishi anakuwepo pale na kunawisha miguu, kwa sababu umetembea jangwani, umejaa mavumbi, kwa unapewa maji unawe uingie ndani. Lakini wewe umenikaribisha, nimeingia na mavumbi. Huyu mwanamke toka ameingia amenidondoshea machozi yake na kunifuta kwa nywele zake. Kwa amependa zaidi kuliko Simeoni, maana ameonyesha kwa vitendo hata haki yako hapa imefutika. Amekusudi huyu mwanamke. Sasa kuambia dhambi zake zo nyingi zote nimezifuta tangu leo. Haleluya! Hebu mpige makofi na wewe Yesu Kristo. Hujui kwamba tu hujui huruma za Mungu. Mungu anajua dhambi zako zote. Yesu anajua kwamba unaingia kanisani unamdanganya tu mchungaji wako. Hata kama umepewa cheo ukawa mzee wa kanisa, umepewa tu cheo kwa furaha ya wanadamu, lakini mbele za Mungu hupo mpaka ukubali kumgeukia Yesu, kutubu dhambi zako. Haleluya! Yule binti akasamehewa. Lakini pia alikuwa tajiri mmoja anaitwa, huyu anaitwa Zakayo. Maandiko yanasema alikuwa mtozesha kodi, mkuu wa watoza kodi. Huyu alikuwa anatosha kodi zaidi ya amri ya serikali. Yeye anazidisha, alafu kilichozidi chote anaweka mfukoni. Kwa mwisho akawa tajiri wa kutisha, amejaa majumba ya fahari na magari hapo nje, fedha tele. Anadhulumu watu, sio watoza kodi wote ni wadhulumati, hapana. Huyu Zakayo alizidisha kipimo, ikimwambia utamtoesha mtu kodi 10,000, yanafanya 20 mara mbili, yanafanya 30, na mwisho akawa tajiri. Na kwa hiyo kwa Wayahudi akawa chukizo. Wayahudi walimchukia sana huyu. Kwa sababu gani? Anawadhulumu. Lakini siku ile naye alisikia kwamba Yesu Kristo amejaa huruma, anasamehe hata wote wanaonuka dhambi. Mwisho akasema, namtafuta huyu Yesu ni mtu wa namna gani? Anayesamehe wala hesabu dhambi, ili mradi tu akifika mtu anamsamehe, lazima nimtafute huyu, ni mtu wa namna gani? Alafu anasema na uwezo, hakuna shetani afurukuta kwake, lazima nimtafute. Akaweka pembeni utajiri wake, akaweka pembeni cheo chake, tofauti na wewe tu, pengine hata cheo cha ubalozi una, au cha kutunza watoto wawili hata una, lakini unamkataa Yesu. Nataka kukuambia yametangulia mbinguni majitu walikuwa wameokoka, matajiri yenye heshima zao, Walijua Yesu pekee ndiye mlango wa mbinguni, na tukimkubali tutamwona Mungu, alafu utajiri wetu utakuwa salama. Hata yule mchawi anauotea hataupata, maana atakutana kibano cha nguvu za Mungu. Sema amen. Naye akaanza kumtafuta Yesu. Kumbe anamtafuta Yesu, kumbe Yesu anajua Zakayo yuko huko ananitafuta. Na Yesu akaanza kuelekea huko. Ghafla akafika kwenye mkutano mmoja. Akasema Zakayo, ha? Akafika pale akaona mkutano mkubwa. Na Biblia inasema alikuwa mfupi wa kimo. Mwisho akajaribu kuona umati. Alafu Yesu yuko katikati. Hana hata wasimamizi wa mkutano. Mwisho akasema nitamwonaje huyu? Mimi lazima nimuone Yesu. Amesahau fedha zake, cheo, amesahau kila kitu, anamtaka Yesu. Anasema Yesu ni zaidi ya pesa, zaidi ya utajiri. Yesu ni zaidi ya heshima. Yeye ndiye mkuu, ana amri juu ya shetani. Kama yule kamanda alisema, Yesu nimekushangaa, mimi sijawahi kuamrisha pepo akatoka, na waimarisha maaskari walio chini yangu. Nikamwambia ukaa chini, ukaa. Huyu nenda kule, unaenda. Huyu njoo, huja. Lakini wewe unaamrisha magonjwa ambayo hata hatuyaoni yako wapi. Mwisho unafyatuka, alafu pepo inakupiga kelele ambayo hatukuona. Wewe uwezo wako ni wa ajabu. Sema neno Yesu. Jana leo nasema neno likupate, liingie moyoni mwako. Huyo ndiye Yesu, huyo ndiye Yesu. Yesu ni neno. Ukimkubali, ukilikubali neno hili, anaingia kwako. Akiingia kwako, atabomoa bomoa maguvu aliyojenga shetani kwenye moyo wako, atayaharibu haribu haribu, atayatupa nje, ataingia, atakaa ndani, ataanza kuendesha maisha yako. Sema amen. Wewe hujajua gari kama hili haliwezi kuondoka hapa. Tukiondoka litalala hapo, litashinda hapo, kesho litapigwa na jua na vumbi. Hata tukija mwaka kesho litakuwepo hapo hapo. Kwa nini? Hayuko driver. Lakini akiingia driver ataliwasha chaka chaka chaka, ataweka gia, litaanza kwenda, alafu ataanza kuliongoza. Mtu ni kama gari, lazima uwe na mtu wa kukuongoza ndani yako, kama ni Yesu au ni shetani. Kama Yesu hayumo, unaongozwa na shetani tu, na ndio maana unajibamiza bamiza vitu unavyofanya, watu wanakushangaa. Mamwisho unafanya mambo yasiyostahili. Unaweza ukafanya chochote, ukabugiza hata bangi, ukafikiri ni chakula, wakati hata mbwa hali. Hata ukabugiza mataputapu, wakati hata mbwa hawezi kunywa, lakini shetani atakunywesha, maana anataka kukukomesha. Kwa nini humtaki? Unamtaka Yesu. Na leo nataka kuambia amri ipo hapa, sema amen. Yesu ameniamrisha nihubiri injili hii. Injili ni uweza unamtoa mtu kwenye tatizo, kwenye vifungo. Itampiga shetani, fungua moyo wako aingie kwako. Sema amen. Sema amen. Yule ndugu Zakayo akasikia sauti, Zakayo, leo nashinda nyumbani kwako. Aliposikia akakimbia mpaka nyumbani. Karibu Yesu. Alipoingia akamkaribisha Yesu na mkutano na wale viongozi wake. Mwisho anaenda huku, anaenda huku, hakai. Anashangaa, leo Yesu ameingia humu. Hii ni ajabu. Wayahudi wote wananichukia, leo Yesu ameingia. Mwisho akaanza kusema, Yesu, nimedhulumu watu wengi, lakini nitarudishia mara mbili. Hata kama nimemnyang'anya mtu zaidi, namrudishia mara nne. Yesu akasema, wokovu umeingia nyumbani mu leo, maana huyu naye ni mwana wa Ibrahimu, maanake anastahili wokovu. Leo Yesu aje kwako, sema amen. Akupe wokovu, maana na wewe una haki ya kupokea wokovu. Hata kama watu wamekuchukia mitaani kwa sababu ya uovu, Yesu anakuhitaji. Rafiki ya waovu, lakini adui ovu. Rafiki wa ovu, adui wa ovu. Rafiki wa wazinzi, adui wa uzinzi. Yeye anataka kushughulika na nguvu inayokutesa ya madhambi, maana ndio kazi yake. Ana uwezo wa ajabu. Sema amen. Yeye atakubadilisha, utatoka mtu mpya, utamshukuru Mungu maana yupo. Hata kama unateswa, atanyamazisha mateso, atakomesha mateso, atazimisha mateso. Yeye anaitwa Yesu Mwokozi wako, Mwokozi wangu. Jioni leo uko hapa, mpe moyo wako, yu tayari kuingia kwako. Simama pale ulipo sasa. Simama pale ulipo sasa. Simama pale ulipo sasa. Ubarikiwe kwa kufika kwenye uwanja huu. Umesikia habari za Yesu na sasa njoo hapa katikati. Tokeni huko nyuma, njooni wote. Tufanye maombezi haya ya mwisho na mfanye kile ambacho Yesu ameniamuru pamoja na njooni wote. Kwa heshima ya Mungu aliyokupa, amekupa nguvu, amekuleta hapa ni yeye, sio kwamba umejileta. Amekushawishi moyoni, njoo kwenye mkutano, nenda na wewe, nenda, kwa sababu alitaka usikie neno lake. Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, huja kwa mahubiri. Njoo, njoo, njoo na kina mama huko nje, mwamke pale mje wote wote. Si mnanisikia mama zangu na ndugu zangu, dada zangu wote, njoo hapa, njoo. Jana nisema usijitenge kabla hujatengwa. Kuna siku ya kutengwa, lakini sasa bado. Njoo, njoo upate neema ya Mungu ili maisha yako yaliyobaki yawe salama, yawe salama. Hii mic ndugu zangu, nataka mwe makini. Sogeni, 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 sogeni. Moja hapa, siwezi kuanza kufanya chochote mpaka msogee kule nyuma. Na wewe ni Mtanzania tu. Ndugu yangu, Mungu amekupa miguu hiyo, wengine hawatembei. Mheshimu Mungu wako. Na kuita kwa Mungu, sikuiti kwangu mimi. Nataka tufanye jambo ambalo Mungu ameniamuru. Kwa ipita, so njoo. Sogea, sogea, sogea.
Haleluya. Narudi, narudi
Sogea, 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 sogeni, sogeni, njoni, njoni.
mbali
Njoni, vijana huko nyuma, akina mama. Nafasi umepewa bure. Hujui kinaweza kutokea baadaye ni nini. Nakwambia kwa sababu ni shahidi, nimeshuhudia yale ambayo yanatokea watu baada ya kukasa wakajiona hawataki, hawakujua kwamba usalama wa pumzi ni ya Mungu. Kwa hiyo tukikuita hapa, tunataka tukuombee baraka ya Mungu ambayo ni faida kwako, wala sisi hatuna faida. Tumeamriwa na Mungu kwa sababu Mungu anakuhurumia.
to mbali
Funika macho yako wakati tunaimba huu, narudi, narudi,
sasa unikaribishe
karibishe sasa.
sana, narudi, narudi, narudi. Nyoshe Bwana mikono yako, narudi
Inua mkono wako mmoja juu, alafu inamisha kichwa chako chini kwa heshima ya Mungu.
toka mbali sasa,
Rudi kwa Mungu wako, rudi kwa Yesu wako. Yesu yupo tayari kukukaribisha. Yu tayari, amenyosha mikono yake, anasema njoo nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha.
Bwana, Bwana, narudi,
Njoo, sogea ndugu, sogea ndugu, sogea ndugu, sogea mama, sogea. Hata kama umeokoka sogea. Wewe ndio wa kwanza kusogea kuliko wengine wote, kwa sababu ni wito wa madhabahu huu.
sasa
Kwa hiyo kuokoka kwako kukupe nafasi ya kusogea. Hallelujah.
Bwana, Bwana, narudi. Mwambie tena.
Amen. Funika macho, shusha mkono wako juu chini. Inamisha kichwa chako chini, fikiria wewe ni nani ikiwa Mungu ameweka mkutano huu. Manake ni tangazo la mwisho kwa ajili yako. Pengine huwezi kujua kesho utakuwepo au vipi. Ndio maana wote waliosikia habari za Yesu walipohubiriwa hawakusita, wakawa wepesi. Tumeona hata huyo Nikodemu ilibidi amtafute Yesu, na hata Zakayo waliweka heshima zao pembeni, wakasema lazima nimpate Yesu. Jioni leo Yesu anataka kuja kwenye moyo wako. Wewe unayesema mimi namtaka huyu Yesu aingie moyoni mwangu, inua mkono wako pale ulipo, nyosha mkono wako juu kabisa, Yesu auone, unasema ninamtaka huyu Yesu. Inua mkono juu, ndugu yangu, nyosha mkono hapa, nyosha mkono wote, nyosha mkono wako kabisa juu, usinyoshe mkono wa chini. Kumjaribu, tuna uhakika tunaponyosha mkono. Naonyesha mkono wako juu kabisa, ili Mungu akuone, aone kabisa kweli unafanya maamuzi ya maana. Na hatua ya pili sasa, njoo kwangu, njoo pita mbele ya wengine wote, njoo ulionyosha mkono sasa, njoo mlionyosha mkono, njoo, njoo, njoo hapa sasa mbele, nifanye jambo ambalo Mungu amenituma. Njoo hapa mbele, njoo, njoo mama, njoo baba, njoo rafiki yangu, njoo kijana, njoo ndugu, njoo, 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 pita mbele, njoo, njoo tu, njoo, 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 uje, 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 wapishe watu wa Mungu, wapishe, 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 wanakuja, wapishe, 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 wapishe. Watoto mkae kulia kwangu kule kule kabisa kule, lakini watu wazima hapa, mjae hapa, mjae hapa, njoni ndugu zangu, njoni, njoni. Watoto ufalme wa mbinguni ni wao. Kuna haja pia kupita mbele, wapokee baraka za Mungu ili shetani asije akawachezea katika kukua kwake kwao, na baraka za Mungu ziwaandamie na neema ya Mungu iwe juu yao, wawe sababu na mlango wa kuleta baraka katika familia zao. Pita mbele kijana, rafiki, ndugu, usijidanganye huku. Watu wote nimesema waje huku, watu wazima walioko huku waje huku, waje huku, waje huku, waje baki watoto, baki watoto huko, watu wazima njoo bado na wewe pia, na wewe pia huko kuna sita. Nafasi ni ya pekee kwa ajili ya usalama wa maisha yako. Usalama wako ni Yesu tu, wala sio dini. Dini ni kama mbereko. Mbereko, mtu mmoja akachoropoka mtoto akabaki na mbereko, au ni kama kichaka. Adamu alijificha kwenye kichaka akafikiri ni salama, akafikiri atajificha kwa Mungu. Mungu akaita, ile sauti ilimtosha kumtoa Adamu kwenye kichaka. Huwezi kujificha, Mungu anajua mpaka ndani ya moyo wako, na maisha yote unayofanya anayajua, mambo unayofanya yote, na anajua jinsi ambavyo utashindwa kabisa kukanyaga mbingu, na mwisho mwili huo unaopenda utakuwa kuni za jehanamu. Jiokoe nafsi yako, jiponye mwenyewe. Funika macho, ndugu zangu mliopita hapa mbele, inua mkono wako mmoja juu, alafu wengine kote kuna nasi tunyoshe mkono kwa ajili ya baraka za Mungu. Nyosha mkono wako kule juu na mkono mmoja weka kifuani kwa moyo, ili neema ya Mungu izidi kuwa juu yako kama umeokoka. Lakini kama hujaokoka, Mungu akufunulie macho upate kuokoka na wewe. Ndugu zangu mliopita mbele hapa, muombe kwa sauti na kuongoza kwa ajili ya maamuzi yako uliyoamua. Sema, ee Yesu. Microphone. Ee Yesu, naja kwako, nilipotea dhambini, sasa narudi, sasa narudi, naomba unisamehe, natubu dhambi zote nilizozitenda, sizitaki tena, naomba unisamehe, naomba uniokoe, naomba unibadilishe.
Naomba niokoe.
Naomba unibadilishe.
Nimeamua kwa moyo wangu wote kuachana na madhambi na kutaka Yesu karibu moyoni mwangu, nibadilishe, nifanye kiumbe kipya,
Kwa moyo wako. Nibadilishe, fanye kiumbe kipya,
nizaliwe mara ya pili
nizaliwe mara ya pili
kama alivyozaliwa Nikodemu.
kama alivyozaliwa.
Kama alivyozaliwa,
Na mimi nataka kuzaliwa mara ya pili, yaani kuokoka.
yaani kuokoka.
Yesu niokoe, nibadilishe, nipe uwezo
Yesu niokoe. Nibadilishe.
Nipe uwezo
wa kufanyika mtoto wako. Siwezi kujifanya mwenyewe, siwezi kumshinda shetani mwenyewe, na kuhitaji Yesu uliyemshinda shetani, uje kwangu sasa na unibadilishe kwa jina la Yesu.
Uje kwangu sasa na unibadilishe kwa jina Shetani nimekukataa na madhambi yako sikutaki.
Shetani nimekukataa na madhambi yako yote, sikutaki mimi. Mimi si mwenye dhambi, madhambi ni yako shetani.
Mimi si mwenye Dhambi ni yako shetani.
Mimi ni mwema, ni mtu wa Mungu.
Mimi ni mwema.
Nimeamua kuokoka sasa, sitakufuata tena.
Nimeamua kuokoka. Sitakufuata tena.
Asante Mungu kwa kunihurumia
Asante Mungu.
Na kunisamehe sasa na kuniokoa.
Unisamehe na kuniokoa.
Nitakutumikia siku zote za maisha yangu kwa jina la Yesu.
Nitakutumikia Jina la Yesu.
Teremsha mikono yako kifuani kwa moyo. Teremsha mikono yako kifuani kwa moyo. Alafu kama kuna wagonjwa bado mpite mbele nyuma ya hawa kama upo. Lakini najua kabisa toka tumeanza kuomba Mungu ametenda rehema kwa ajili yako. Na sijui kuna mmoja alikuwa amejaa tumbo, sijui kama amekuja leo na sijui kama anaendeleaje. Najua Mungu alimtembelea. Kama mgonjwa pita haraka mbele. Alafu muamini Yesu anataka kuchukua magonjwa yako sasa hivi. Tunapoomba pale pale Yesu anaponya. Ukikuta tumeweka mkono juu yako, uponyaji tayari. Lazima kila nguvu ikuachie. Mateso lazima yatoke kwa amri ya Yesu. Weka mkono pale panapokuuma sasa. Weka mkono panapokuuma kuponya pale. Alafu wachungaji mtakuwa mnaweka mikono juu yao katika jina lako Yesu. E Mungu, nakushukuru kwa ajili ya watu hao kukimbilia. Naomba sasa wahesabie haki na kuwatembelea kwa uzima, waponye magonjwa yote na taabu zao na madhambi yasiendelee tena.
Katika jina la Yesu aliye hai, jina la Yesu aliye hai, jina la Yesu aliye hai, kila kazi
Navunja na kausha kiu ya dhambi na nguvu ya dhambi juu yao.
yule adui, kila chafu katika ulimwengu wa giza, kwa
Toka shetani, toka pepo mchafu, nguvu ya dunia ya uasi, teketea kwa moto katika jina la Yesu.
jina la Yesu, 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 jina la Yesu.
Na kuamuru pepo udhaifu, pepo magonjwa, maumivu ya kichwa, maumivu ya tumbo, pepo kiziwi uliyekaa kwenye macho, uliyekaa kwenye masikio, toka achia masikio yake, toka pepo kiziwi, toka
Katika jina
Anza kuondoka, anza kuondoka,
uvimbe tumboni, toka mamlaka za giza, pepo mashetani, kuzimu, uchawi, na washa moto juu ya uchawi,
kifungo kila mwili
jina la Yesu, jina la Yesu,
nateketeza uchawi wote, naangamiza kwa jina la Yesu. Toka macheo, toka mamlaka za giza, toka pepo kuzimu, nguvu za uchawi, roho za mashetani, achia, achia, na mwaga moto juu yako Ibilisi, na mwaga moto juu yako, teketea, teketea, toka mwachie, acha kifua, acha kifua katika jina la Yesu.
kazi ya shetani, jina la Yesu, jina la Yesu, toka adui,
Nguvu zote za pepo wachafu, toka pepo, toka kuzimu, toka chini, toka uchawi, waka moto, waka moto, waka moto, achia, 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 toka nje, toka nje, toka nje, toka mwachie, toka kilema, toka acha miguu, acha miguu, acha miguu, weka mkono juu ya kijana, wekeni mikono juu yao.
toka adui, toka piga kelele, piga kelele, ondoka jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, moto, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, toka, toka pepo, toka pepo, achia, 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 toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Mchungaji, weka mkono juu yote, weka mkono hapo, weka mkono kwenye kichwa, omba katika jina la hai. Pepo kilema, pepo kilema, na kuamuru toka nje, toka kilema, toka pepo kilema, achia miguu, achia miguu, achia miguu, achia miguu, achia miguu shetani, achia miguu, toka, achia, toka, achia tumbo, nguvu za pepo za tumbo, na washa moto wewe, toka uchawi, na washa moto ndani ya tumbo, nguvu zote za kuzimu, atoka nje, toka nje, toka nje, nenda, toka nje, nenda,
Nenda, nenda, nenda. Jina la Yesu aliye hai. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Kwa nguvu ya Roho, jina la Yesu aliye hai, kwa moto katika jina la Yesu aliye hai. Ondoka, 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 toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu aliye hai.
achia, achia, na washa moto pepo chini kuzimu, uliyekaa kwenye tumbo la uzazi, uliyekaa kwenye tumbo, haya toka, toka, na washa moto ndani yako, uchawi, ushirikina, nguvu za giza, mamlaka za kuzimu, roho za mashetani, toka, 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 nenda, toka, nenda, toka, nenda, toka, nenda, toka, funguka, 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 pokea uzima, nguvu zote za mateso, mamlaka zote za udhaifu, roho za mashetani, toka, achia pepo wote wachafu, mamlaka zote za mashetani, nguvu ya pepo, udhaifu, uvimbe tumboni, kisukari, aina yote ya pepo, katika wainua hao, wasimamishe wakati tunaomba.
Achia moto wa Roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina, katika jina, katika jina, kwa jina la Yesu,
Bwana ukivunja,
Simama kwa jina la Yesu, inuka, inuka, simama, msimamishe katika jina la Yesu.
Bwana ukiharibu Mwana wa
Nguvu ya pepo dhaifu na kuapisha kwa moto, toka nje, toka pepo kiwete,
katika jina
katika jina la Yesu,
achia miguu yake, achia shuno, achia, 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 toka.
katika jina la Yesu aliye hai,
Nashindwa kumbeba watu wazima, Na kuapisha kwa moto.
Jina la Yesu.
Toka nje, toka kuzimu, na vunja na ng'oa na haribu na teketeza kila pande la
In the mighty name of Jesus.
Jina la Yesu.
shetani na kuangamiza kwa moto. Toka mwachie, toka kilema, toka kilema, toka pepo kilema, toka, funguka, uwe mzima kwa jina la Yesu.
Kifuani na kuapisha kwa jina la Yesu. Moto, moto, toka kwa jina la Yesu.
Funguka, vifungo vyote vikuachie, uwe mzima kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji. Ewe pepo dhaifu, ninakuapisha mwachilie binti huyu kwa jina la Yesu Kristo.
Funguka kwa jina la Yesu, funguka, uwe mzima.
Hama na utoka, toka ndani ya binti huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu zote za mateso zikuachie, roho za mateso toka, uwe mzima, uwe mzima katika jina la Yesu.
Ewe pepo udhaifu, ninakung'oa kwa jina la Yesu. Toka ndani yake, toka, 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 moto, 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 toka, toka, haya mwachilie, ninakung'oa ewe pepo udhaifu, toka ndani ya mtu huyu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, moto, toka, toka, toka.
Fanyika kuwa mzima katika jina la Yesu, fanyika kuwa mzima. Nguvu zote za uharibifu achia maisha yake, achia afya yake katika jina la Yesu, uwe mzima, uwe mzima, mrudishe pale, uwe mzima. Wote tuseme amen.
Amen.
Sema kwa nguvu amen.
Amen.
Bado sijasikia sauti, sema amen.
Amen.
Msiondoke, msiondoke, msiondoke mliopita mbele. Sasa hatua ya pili, naomba uingie kwa mara moja pale ndani, upewe maelekezo ya kufanya, na kesho usikose pale kanisani. Tutaendelea kukuwekea mikono Yesu apate kukukamilisha uzima. Mwingie pale ndani sasa, wote mliopita pale, mpewe maneno mafupi kabisa, alafu uende nyumbani, shetani asikuchezee tena. Utapewa maneno machache ya kusaidia, alafu kesho tuonane tena hapa. Usikose, usikose. Hebu mpigeni makofi Bwana Yesu ya sifa. Pigeni makofi Yesu Kristo.
Unafanya mambo ambayo
Omba kwanza, omba kwanza. Airisha kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu nalibariki na